Jinsi ya kuepuka mitafaruko na kupata maridhiano katika mahusiano ya kimapenzi. Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano. Kwa kuwa lengo langu ni kukupa maarifa, basi karibu fuatilie mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kukuchosha, nizame moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya leo. Mara nyingi ipo migogoro mingi inayotokea katika mahusiano ya kimapenzi, na mitafaruko hiyo hupelekea ndoa hizi kufa kabisa. Hivyo, ili uweze kuepuka mitafaruko hiyo, unatakiwa kufanya yafuatayo. Namba 1, uwe mwangalifu katika mahusiano yako kwa kuangalia kipi cha kuzungumza na kipi si cha kusema. Unapokuwa katika mahusiano na umegombana na mwenza wako, tafadhali sana chunga sana kinywa chako, kwa sababu kinywa chenye maneno yenye hekima huleta maelewano ndani ya nyumba, na pia kinywa kichafu husababisha ugomvi katika mahusiano. Hivyo basi, ili kuleta maelewano na mwenza ambaye mmegombana, hakikisha sana unachunga maneno yatakayotoka katika kinywa chako, kwa sababu unapotamka maneno makali, kuna baadhi ya maneno mengine huamsha morali wa ugomvi kutoka kwa mwenzi wako. Namba 2, hakikisha unashusha sauti yako wakati unazungumza na mwenza wako. Na imani unatambua ya kwamba ugomvi husababisha payuko wa sauti ya juu. Hivyo ili kupunguza mitafaruko na mwenza wako na ili kuleta maridhiano na mwenza wako mliyegombana, hakikisha ya kwamba unakuwa katika hali ya kuzungumza kwa sauti ya chini. Kufanya hivi kutakupa hali ya unyenyekevu mbele ya nafsi yako na mbele ya mwenzi wako. Hivyo, kama unataka maridhiano katika ndoa yako, hakikisha unayazingatia hayo. Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya manleonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa hapa kwenye YouTube channel yangu ya manleonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza, na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.